شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، النبي الخاتم والإمام المحسوب والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف الحواضر والبواري، زينة النوالي، حظ محاد وحفظ الحاد. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وخدا لخنا على كل الشفاء، وغدا زعرته عسطورة لتلقاها عوات عن رواه. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، يا أخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujihusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala, wa itibaa sunnat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawat, hakika hii amana ambayo ni Qur'an tulipeleka mbinguni. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Khaliq, ndiyo muumbaji. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Malik, ni mwenye kumiliki. Allah subhanahu wa ta'ala, hebu tuangalieni mbingu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoisimamisha bila nguzo wala kugongelewa misumari, lakini imesimama kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, imesimama kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bila yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hii mbingu isingeweza kusimama. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa as-sab'a samawati tibaqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa as-sab'a samawati tibaqa, yeye ndiye ameumba mbingu saba zenye matabaka tabaka. Yani maana yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ameumba mbingu saba zenye matabaka tabaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Ash-Shams, was-samai wama banaha, ninaapa kwa mbingu na kwa aliyeijenga vizuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat An-Nabai, anasema wabanayna fawqakum sab'a shidada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tukajenga juu yenu mbingu saba zenye nguvu. Na hizo mbingu saba zenye nguvu, katika dalili za Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hizo mbingu zitatoa moshi wa waziwazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin. Anasema basi ngoja siku Alim, utawafunika watu na hiyo ni adhabu iliyochungu. Wanadamu watakapoiona hiyo adhabu watamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana, Mola wetu, kashfa anna aladhaba inna mu'minuna, tuondolee adhabu hii, hakika tutaamini. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia anna lahum dhikra, ni nini faida ya kukumbuka kwenu nyinyi? Waqad jaahum rasulun mubin, wakati walikushawajia mitume wenye kubainisha. Wenye kubainisha nini? Haki. Haki ambayo ni nini? Ni dini yetu ya Uislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa nani? Mtume Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wad-dini al-haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye amemtuma huyu mtume kwa uongofu wa dini al-haq, na hii dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili idhihirike juu ya dini zote, wa kafa billahi shahida. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ma'ahu ashaddahu 'ala al-kuffar, na waliokuwa pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana nguvu mbele ya makafiri. Tena sifa yao ruhamau bainahum, sifa yao wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum ruqaa sujada, na wanarukuu na kusujudu, wanarukuu na kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, katika nyuso zao kuna athari ya kusujudu. Allah tabaraka wa ta'ala anasema dhalika mathaluhum fi Tawrat, huo ni mfano wa katika Taurat. Wa mathaluhum fil Injil, na ni mfano wa katika Injili. Na maana huo moshi ambao utatoka katika mbingu saba zenye nguvu katika dalili za Kiyama kwa wale waumini ambao wao kwa wao ni marafiki, kwa wale waumini ambao ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna Basi huyo amefaulu faulu mkuu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wenye kufanyaje? Ndio wenye kufaulu. Kwa hiyo hao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ambao ndio wenye kufaulu, watakapovuta moshi huo katika mapua yao, basi itakuwa kama mafua tu. Lakini kwa wale makafiri ambao wao kwa wao sio marafiki, kwa wale makafiri, kwa wale Waislamu ambao wao kwa wao sio marafiki, ambao hawaamrishani mambo mema na wala wakatazani mambo maovu, kwa wale Waislamu ambao hawasimamishi sala na wala hawatoi zaka, kwa wale Waislamu ambao hawamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kazi yao ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad dhalla dhalalan ba'ida, basi huyo amepotea upotevu ulio mbali kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna kulla dalalatin fi nar, hakika kila upotevu ni motoni. Kwa hiyo hao makafiri, hao Waislamu ambao kazi yao ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, watakapovuta moshi huo katika mapua yao, zitapasua pua zao na masikio yao na watapoteza fahamu. Inavyosemekana huo moshi utatoka katika mashimo ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, anasema wal ardi wal jibal, tukaipeleka ardhini na katika milima. Alivyoipeleka mbinguni, amana ambayo ni Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoipeleka mbinguni, akaipeleka ardhini na akaipeleka katika milima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam naj'al arda mihada, je, hatukujalia ardhi kuwa kama tandiko? Waljibala autada, na majabali kuwa kama magingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam naj'al arda mihada, je, hatukujalia ardhi kuwa kama tandiko? Hii ardhi Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kama tandiko. Hii ardhi Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kama tandiko. Leo hii watu katika hii ardhi tunatembea, leo hii ardhi leo hii katika mgongo wa ardhi hii watu wanafanya kila aina ya maasi ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika huu mgongo wa ardhi watu wanafanya kila aina ya maasi ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waljibala autada, na majabali kuwa kama magingi. Yani majabali yanazuia ardhi Atamtoa mnyama kutoka chini ya ardhi. Huyo mnyama tukallimuhum anna nnasa, ataongea na watu kwa kila lugha zao ambazo walizokuwa wakiziongea katika mgongo wa ardhi hii. Huyo mnyama ataongea na watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kanu biayatina la yuqinun, kwa sababu wenyewe binadamu hawana yaqini na aya zetu sisi. Binadamu hawana yaqini na aya zetu. Hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo anasema hivyo. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Sheikh Abu Jafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari anasema katika tafsiri yake, Hasan al-Basri alimsifia sana mnyama huyo wa ajabu, akasema mnyama huyo wa ajabu kichwa chake ni mfano wa ng'ombe dume. Huyo mnyama wa ajabu macho yake ni mfano wa nguruwe. Huyo mnyama wa ajabu masikio yake ni mfano wa tembo. Huyo mnyama wa ajabu shingo lake ni mfano wa mbuni. Huyo mnyama wa ajabu kifua chake ni mfano wa simba. Hasan al-Basri akasema na huyo mnyama wa ajabu rangi yake ni mfano wa chui na mkia wake ni mfano wa kondoo na muonekano wake ni mfano wa paka. Akasema huyo mnyama wa ajabu miguu yake ni mfano wa ngamia, na huyo mnyama wa ajabu miguu yake ya mbele na ya nyuma ni urefu wa dhiraa 12. Na huyo mnyama wa ajabu katika mkono wake wa kulia atakuwa ameshika fimbo ya Nabii nani? Ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Ila katika mkono wake wa kushoto atakuwa amevaa pete ya Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Huyo mnyama wa ajabu akikuwekea alama nyeupe kwa ile fimbo ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam katika kipaji cha uso wako, basi inaandika mu'min, inaashiria kuwa wewe ni mtu wa Jannatul Firdaus. Ila akikuandika alama nyeusi kwa ile pete ya Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam katika kipaji cha uso wako, inaandika kafir, inaashiria wewe ni mtu wa motoni. Haifutiki mpaka siku ya Kiyama, siku ya Kiyama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakunu aljibalu kalihni almanfush, majabali yatakuwa kama pamba zilizopururiwa. Tujiulize, pamba nyepesi ngumu? Pamba ni nyepesi, sio nyepesi? Na hayo majabali ndiyo yanazuia ardhi isiumbe. Hayo majabali ndiyo yanazuia ardhi isiyumbe yumbe. Hayo majabali yakiwa kama pamba zilizopururiwa au sufi, je, ardhi itakuwaje? Tunatakuwa tunatembea tunadondoka. Tungekuwa tunatembea tunadondoka, mtu anatembea mtihani. Yaani mtu anatembea huku anadondoka, ila Allah subhanahu wa ta'ala majabali ndio akayaweka ili kuzuia ardhi isifanyaje, isiyumbeyumbe. Ila siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala majabali Sufi au pamba zilizopururiwa, alafu ardhi ndio itakuwa ni hivyo sasa, itakuwa ina yumba yumba. Kwa hiyo kutembea kutakuwa ni mtihani, kutembea kutakuwa ni mtihani, tena mtihani hasa, mtihani mkubwa. Ndugu zangu katika imani, ila kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Istighfari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannat waj'al lakum anhara. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwepesi wa kusamehe. Yursilu samaa alaykum midrara. Hapa kuna mambo matatu. La kwanza, kuna mambo matano. Yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannat waj'al lakum anhara. Mambo haya matano, na hayo mambo matano sharti lake ni istighfari. Ndio sharti lake moja tu, istighfari, kumuomba Allah msamaha. Tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, yursil as-samaa alaykum midrara, Allah subhanahu wa ta'ala atatuteremshia mvua kutoka mbinguni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya istighfari mara 70 kila siku. Kila siku alikuwa akifanya istighfari, lakini yeye ana dhambi, lakini alikuwa akifanya tu istighfari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sivyo hivyo tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada za sunna mpaka miguu ikimvimba. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali swala za sunna mpaka miguu ikamvimba. Mama Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbona sasa unajitesa, unajitesa bure, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe Jannatul Firdaus, kuwa ni mtu wa Jannatul Firdaus, kwamba wewe utaingia katika nini? Katika Jannatul Firdaus, na siku ya hesabu utaombea umma wako watu 70,000 umma wako, ili waweze kuingia katika nini? Jannatul Firdaus. Sasa mbona sasa unajitesa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, afalan akuna abdan shakura, je, nisiwe mtu mwenye kushukuru kwa hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyonipa? Nisiwe mtu mwenye kushukuru, nisiwe mtu mwenye kushukuru. Afalan akuna abdan shakura. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia nani? Mama Aisha radhiallahu anha, yani kumjibu Mama Aisha radhiallahu anha. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tukifanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala yursil as-samaa alaykum midrara, Atatuteremshia mvua kutoka mbinguni, tena mvua yenye neema, sio mvua yenye mabalaa, kwa sababu kuna mvua yenye neema na kuna mvua yenye nini? Mabalaa. Mvua yenye mabalaa ni ile ambayo kama wewe umepandikiza mazao yako, hiyo mvua ikija sasa vurugu vurugu, ilo shamba litakuwa sio shamba tena, shambana. Itakuwa sio shamba tena, au itakuwa shambe, kwa sababu vurugu vurugu. Kwa hiyo tukifanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala atatuteremshia mvua yenye nini? Neema. Mvua ambayo ikija, kama wewe umepandikiza mazao yako, unasema hapo sawa, utasema mashallah. So mvua inakuja inakuja, mara majumba yanabomoka, mara mazao yanaharibika, inakuwa sio shamba tena, inakuwa shambe. Tunatakiwa tufanye istighfari. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, ndiyo sharti lake. Istighfari, istighfari. La pili, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayumdidukum biamwali, atawapeni mali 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 mali, lakini mali zenye neema, mali zenye neema, mali ambazo sasa leo hii ndo zimekuwa fitna. Mali leo hii zimekuwa ni fitna, tena fitna kubwa kweli kweli. Mtoto anaweza akaomba dua, wewe baba yako ufariki, ili yeye aweze kurithi mali. Mali tu. Akikuona baba yako tajiri, si bora tu baba yangu afe tu mimi niweze kurithi mali. Fitna kubwa. Mali zimekuwa ni fitna kubwa, tena balaa sio dogo, balaa kubwa kweli kweli. Ndugu zangu katika imani, lakini wale watoto ambao hawajasoma Qur'ani, wazazi wao hawajawafundisha watoto wao Qur'ani, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watoto ambao hawajasoma ilmu ya kumjua Allah jalla fi ula. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yasin, hii Qur'ani imeteremshwa ili waonye wale ambao hawajaonywa na baba zao na wazee wao, fahum ghafilun, hao wamekuwa ni wenye kughafilika. Hao wamekuwa ni wenye kughafilika. Ila tukifanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mali, lakini mali zenye neema. Ndugu zangu katika imani, na pia Allah subhanahu wa ta'ala ya tatu Na watoto, lakini watoto ambao watoto wema, sio watoto wa balaa wa mabalaa. Mtoto anavaa nguo chini ya makalio. Mtoto anavaa nguo chini ya makalio. Mtoto ukimwambia nenda msikitini kaswali, mama nimechoka. Ukimwambia nenda msikitini kaswali, anasema amechoka. Ukimwambia nenda dukani, mama bwana unaletea mambo ya kizamani. Mtoto huyo anamwambia mama yake anamletea mambo ya kizamani. Mtoto ambaye mjeuri mpaka utajuta mwenyewe kwa nini umemzaa. Mtoto ambaye analifanya mtemi mtaani. Wengine watoto wananyoa, sio wanaita visahani, sio vibakuli, sio nini. Mtoto ananyoa sio vibakuli. Watu wanasema vibakuli, sio vimsahani, sio kiduku. Mtoto anacheza kiduku. Mtoto anacheza kiduku mtaani. Jana si tumeona hapa gari limepita hapa, inachukua wanafunzi, kuna mdundo juu. Mtihani, umma umeoza, umma umeoza na umeharibika kweli kweli. Mtoto ambaye muhuni, muhuni kweli kweli. Mtoto anavuta hii, mtoto anavuta hii. Nadhani mnaelewa nikisema hivi. Mtoto mdogo anakunywa pombe. Mtoto mdogo yani yeye anawategea wale wauni wauni watupe sigara, na yeye achukua sigara. Mtihani. Na wazazi kama kimtuma mwanaye dukani hataki, kama hataki anamwambia basi nitakuja kukupiga fimbo. Kila siku namwambia vile, basi mtoto anazoea ile hali, anajua mama anipigi bwana, anipigi bwana, sinipigi. Sasa mimi nitaenda dukani kwa nini? Siendi. Ndio unakuwa mtoto anazoea, anazoea, anazoea ile hali, anazoea ile hali mpaka anakuwa mkubwa, anakuwa mjeuri. Tena akiwa mkubwa ndo anakuwa mjeuri hasa. Mtihani mkubwa ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla fi ula, akasema tulishia tatu ya nne ambazo ni hizo mbili, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazosema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambazo anasema kuwa tukifanya istighfari atatupa hayo mambo matano. Katika hayo mambo matano sasa Hizo mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna lakum jannat waja'alna lakum anhara, atatupa pepo na mabustani yanayopita mito mbele yake, lakini sharti tu ni istighfari. Ndiyo sharti lake istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Fanya ufanyavyo. Ndugu zangu katika imani, hapo hatuchomoki, tunatakiwa tufanye istighfari. Hiyo ni wajib, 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 ni faradhi, lazima. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama tukifanya istighfari, waja'alna lakum jannat waja'alna lakum anhara, atatupa pepo na mabustani yanayopita mito mbele yake. Atatupa pepo na mabustani yanayopita mito mbele yake, ila kwa wale waumini ambao wanafanya istighfari. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkizo mema siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao waumini ni salama na amani, ni salama na amani. Na ndugu zangu katika imani, namalizia ya tano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna lakum anhara, atatujalia mabustani yanayopita mito mbele yake. Tukifanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia mito inayopita mito mbele yake, atatujalia mabustani ambayo yanapita mito mbele yake. Ndugu zangu katika imani, lakini sharti ya hayo mambo matano, sharti ya hayo mambo matano ni istighfari. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.